Mikiteke kor. Isaisena we.
Kuna mambo nimesikia chairman wa Jubilee akisema ati kwamba Wakenya wajitayarishe kwa Raila presidency, na nafikiri that is laughable kwa sababu sijui kama Murathe anaongea kama nani kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya ndio watafanya uamuzi, na hawezi kuambia sisi tujitayarishe kwa urais ya Raila. Sisi wengine tunasema ya kwamba Kenya hii, sehemu kubwa ya Kenya hii kama si yote, inajiandaa kwa presidency ya William Ruto. Hiyo ndio kitu iko. So hii mambo mengine ya kusema oh, watu wakae namna hii, hiyo labda ni maoni yake, lakini pia nataka nimweleze mwenyewe kwamba yeye pia ajipange na ajitayarishe kwa urais ya William Ruto, kwa sababu hiyo ndio Wakenya, hapo ndio Wakenya wako, na nataka niseme kwamba yeye pia ajitayarishe na awe tayari kwa presidency ya William Ruto, kwa sababu Wakenya wote wakati huu wanajua kwamba 2022 president atakuwa William Ruto, na si kitu ambaye imeanza saa hii, imekuwa na hivyo ndio Wakenya wanafikiria. So kwa hivyo asilete hizi mambo mengine ya oh, toa maoni yake na kufikiria kwamba sasa yeye anaongea kwa niaba ya mtu mwingine yoyote. Kama anaongea kwa niaba yake, ni maoni yake, na anataka kusema kwamba Wakenya ni tofauti, si vile yeye anafikiria kwamba kwa sababu sasa yeye ni chairman yetu ya Jubilee, anaweza kutueleza sasa mkae hivi. Hiyo si sawa. So mimi nataka niseme kwamba hiyo ni maoni yangu, na nafikiri hiyo ni maoni ya Wakenya wengi kwamba 2022 rais atakuwa William Ruto. Ya pili, ile wamesema ya kwamba West Pokot wataongezewa pesa karibu milioni 400 na kitu. Naweza sema ni sawa. Lakini kama hiyo ni kwa saa hii, kwenda mbele itakuwa namna gani? Unajua kuna sehemu Kenya hii ambayo ilibaki nyuma, si kwa sababu ya makosa yao, ni kwa sababu zamani pale kulikuwa na ile inaitwa railway line, mahali maendeleo ilifika, hata wakoloni wakatangulia sehemu ile, watu walianza kusoma, maendeleo ikaanza kukuja, na kuna sehemu hata kama West Pokot ilikuwa inaitwa closed district. So mambo ilianza kukuja nyuma nyuma hapa, na mimi nataka niseme ya kwamba sisi tunataka pesa nyingi hapa, lakini wakati tunataka pesa nyingi West Pokot hapa, hatutaki tena kuna sehemu ya Kenya hii ambayo inalia kwamba sasa wamewachwa ama hawajapatiwa mgao ile inaweza kuwekea maendeleo kufikia kama wengine Kenya. Unajua kuna sehemu nyingine katika Kenya hii watu wanafikiri si Kenya kwa sababu muundo msingi ni mbaya, mambo ya afya ni mbaya, hata sasa presence ya serikali bado ni nadra. So nataka niseme ya kwamba lazima kuna ile formula ya kwanza, kuna ile formula ya pili na hata ya tatu. Tusifanye kitu ambaye ni kama inaumiza wengine. Hiyo ndio nataka kusema ya kwamba tunataka West Pokot pesa ndio, lakini tunataka sehemu yote ya Kenya ionekane kwamba hao pia wamekuwa considered, kwa sababu makosa si yao. Kwa sababu acha nikwambie namna hii. Unaona kama sehemu kama Nairobi ama Central, constituency moja unaweza kuzunguka siku moja na ufike kila kona. Lakini kama hii Sigor hii, kutoka hapa Sigor kwenda kona moja unachukua siku mzima, hata huwezi fika. Kuna sehemu hata hakuna barabara, lazima utembee mguu. Sasa barabara itafika sehemu hiyo siku gani? Ndio nataka kusema sehemu kama hii lazima pia kiwango ya maendeleo iweze kukuja kufikia kama wale wengine. Na hatuwezi kusema watu washuke kwa hii mamilima yote wakuje waishi Sigor ndio sasa tu wapate huduma hapa. Hapana, lazima hii huduma tuwapelekee huko. Hata kama ni watu 10,000 wako huko, tupeleke barabara huko, tupeleke hospitali, tupeleke askari, tuweke shule, tuweke maji. So sisi hatuishi vile watu wameishi huko kwa wingi. Na sisi pia ni Wakenya, na si makosa yetu kuishi namna hii. Asante. Ugavi wa rasilimali ya counties ambayo iko katika Senate. Nataka niseme ya kwamba ni heri kutafuta mwafaka. Ni heri kutafuta formula ambayo hakuna mtu atapoteza, hakuna county itapoteza. So ile inaitwa win-win. Na kwa hivyo nataka wale ambao wamepatiwa jukumu ya kuongoza hata chama hii ya Jubilee waweze kuongelesha wale wenzao wengine ndio waweze kufikia mwaka fulani ile wanahakikisha kwamba hakuna mtu anapoteza. Lakini nimejaribu kuangalia kama kiranja ya wengi katika seneti, Mheshimiwa Kang'ata na hata yule kiongozi ya wengi ambaye ni senator wetu hapo Mheshimiwa Poisho, badala ya kushawishi watu kukubaliana na hawa, wanataka kushurutisha watu na kusema kwamba usipokubaliana hatua utachukuliwa. Sasa hiyo enzi ya vitisho ilipita.
Kwa sababu wale ambao walichaguliwa hata kama ni kwa Jubilee, wamechaguliwa kuwakilisha counties na kuwakilisha Wakenya na watu. So haiwezi kufika pale na kusema usipofanya namna hii tutakuchukulia hatua. Lazima pia tukubali kwamba kila mwenye amekuja pale ako na akili na ako na mtazamo. So kwa hivyo jambo nzuri ya kufanya ni kuweza kuongea, kushauriana, na kuweza kufanya ile lobbying mpaka watu waone mambo katika ile mtazamo hata wewe unaona ama hata ile president alikuwa anaona. You must convince people. Si kwamba you have just to force people that you force people on their throat kwamba lazima ni hivi. Hapana. That is not the way. Na hiyo si mambo ya karne hii ya kulazimisha watu. Si sawa. Ya mwisho,